E bana, mtu mzima Mr. Eazi amekuja kaandika Simba forever, lakini Amsarum kasema Mr. A Easy Lion Simba, kawa ameweka na emoji za Simba, lakini Tanasha Donna kaja akaweka Mr. Eazi afu akaweka emoji ya love, lakini Technomaze TZ ikasema Mr. Eazi waambie au haters. Mr. Eazi akaja akasema no longer talk, you are a king. Lakini mtu mwingine ambaye anafahamika kama Diamond Killer TZ ikasema wewe ni Simba pekee dunia nzima. Huyu mwingine kaweka emoji za fire Mr. Eazi. Tayari zimekwisha kusogeza nazo, lakini this is old kaweka emoji za kukubali. Lakini Pierre Savage kaweka emoji za fire. Kevin CLS kasema mzee wa YouTube kumesha, kaweka emoji za kucheka. Huyu kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za fire na huyu kamalizia na emoji za tembo. E bana, hizo zilikuwa ni comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga, baada ya Diamond Platnumz kupita katika YouTube, I mean katika Instagram account yake na kuweza kuposti issue moja hivi ambayo imeweza kutrend kinoma noma. Lakini kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Diamond ameweza kushare video fupi ambayo inamuonesha akiwa anatembea na mabodyguard wa kike, na video hiyo ameweza kuisindikiza na caption ambayo inasemeka kwamba you know diamonds are girl's best friend Lyle. Akawa ameweka emoji za fire, I mean emoji ya love, akaweka Diamond, akaweka emoji ya love tena, akakwambia unajua kwamba Diamond ni kipenzi cha wanawake, sio? Au I pulled up in 94.5 Arusha for Wasafi FM. Hivi ndio nilivyoingia 94.5 Arusha kwa ajili ya Wasafi FM na Wasafi TV, tumewasha Tigo Tour last night. Afa akawa amemtag mtu mzima Glan Melia Arusha. Sasa hicho ndio kitu ambacho amekiposti na kina trend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hizo comment ambazo nimekusogeza nazo mwanzoni zimetokea baada ya mtu mzima Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibudenga kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuwa ameshare kipande cha video ambacho kinaonyesha ngoma yake pamoja na Koffi Bakayoko Olomide all the way from Congo, wengi wakimfahamu kama Bosi ya Mboka, ambayo ngoma hiyo imepanda wiki moja iliyopita katika YouTube channel ya Diamond Platnumz, imetazamwa na watu milioni 14, lakini imepata likes 240,000 na dislike 12,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz Platnenga ambayo ina subscribers milioni 4.56, kitu ambacho si kidogo. Sasa kikubwa Diamond Platnumz baada ya kuwa ameweza kufanya vitu vingi katika game la muziki wa Bongo Flava, ameweza kuintroduce mabodyguard wapya. This time around mabodyguard wa Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibudenga ni mabodyguard wa kike, na anadai kwenye mabodyguard yao kutakuwepo kuna mabodyguard pia wa kiume ambao atakuwa anamlinda, lakini hao wa kike atakuwa akisafiri nao sehemu tofauti tofauti. Na kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe ni kwamba Diamond Platnumz ni kijana mdogo sana ambaye ameweza kufanya vitu vingi kwenye game la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Diamond Platnumz moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuvifanya ni kuweza kuwafungulia njia watoto I mean wasanii tofauti tofauti. Moja kati ya njia ambazo aliwahi kuzifungua Diamond ni kuanzisha taratibu tofauti. Kwa mfano, alianzisha utaratibu wa kwenda kushoot video South, alivyoacha watu wakaacha. Akaanzisha utaratibu wa kuwa na madancers, this time around kila msanii ana dancers. Akaanzisha utaratibu wa kutengeneza record label, this time around wasanii tofauti tofauti wana record label zao. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kulaunch vitu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na bado wengi wanaendelea kuvifuata. In case you don't know, Diamond Platnumz amezaliwa Oktoba 22 mwaka 1989 mpaka umri wake this time around unasoma miaka 31. Amejaliwa kuwa na watoto wapatao wanne, ambapo wa kwanza ni Tiffah Dangote, lakini anafuatiwa na Nillan Dangote, lakini Prince Abdul pamoja na Naseeb Junior ni moja kati ya watoto wake ambao amewapata kutoka katika idadi ya wanawake watatu jumla, ambapo mwanamke wa kwanza ni Zari the Boss Lady, wengi wakimfahamu kama Zarina Hassan kwa majina ambayo alipewa na wazazi all the way from Uganda. Lakini mtoto wa pili alimpata kutoka kwa Zari pia. Mtoto huyo anafahamika kama Prince Nillan Dangote na amempata kutoka kwa Zari Zarina Hassan, Chuma Chomdachi au na majina mengine kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, mtoto wa tatu alimpata kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto na mtoto anafahamika kama Prince Abdul, lakini mwingine anafahamika kama Naseeb Junior ambaye ni mtoto kutoka kwa Tanasha all the way from 254 Kenya. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa active sana toka mwaka 2009 alipotoka na ngoma yake ya Kamwambie mpaka this time around kwenye ngoma yake karibia ya 130, ngoma ambayo inafahamika kama Wa, ngoma ambayo imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Jose Chibudi Chibude. Wiki moja iliyopita imetazama na watu milioni 14. Lakini hivyo hivyo Diamond Platnumz inabidi ufahamu kabisa kwamba ni mwandishi wa ngoma, ni dancer, lakini hivyo hivyo ni mfanyabiashara. Amekuwa akisign endorsement deals tofauti tofauti. Ameweza kusign deal na Pepsi, ameweza kusign deal na Tigo, ameweza kusign deal na Coral Paint, lakini amekuwa akipata endorsement deals tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikimuingizia ugali. Hivyo hivyo kitu ambacho inabidi ukifahamu, licha ya kwamba Diamond Platnumz this time around anakuja na utaratibu wake wa kutembea na mabodyguard wa kike, lakini Diamond Platnumz ameweza kufungua njia kwa wasanii wengi tofauti tofauti. Ikumbukwe anamiliki record label ambayo inawasaidia wasanii tofauti tofauti, na tokea mwaka 2015 alipomsaini Harmonize Harmony Ngajeshi, aliendeleza utaratibu wake wa kuwasaini wasanii tofauti tofauti. Baadaye alimsaini Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama Rayvanny Vanny Boy, na akaweza kumtambulisha ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Baada ya Rayvanny Vanny Boy aliweza kumsaini dada yake wa damu, si mwingine ni Queen Darleen, naye aliweza kumfanya aweze kujulikana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Pale pale wasanii kama Lava Lava waliweza kufuata Mbosso Khan all the way from Yamoto Band waliweza kutambulishwa katika record label hiyo ambayo iko chini ya uongozi wa viongozi watatu ambapo ni Sallam SK, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella. Imekuwa ikifanya vizuri record label hii, na kwa Afrika nzima inatajwa kwamba ni record label ya pili Afrika, ambapo record label ya kwanza kwa kuzalisha vipaji na kuweza kutoa tuzo nyingi ni record label ya Mavin Records all the way from Nigeria, record label ambayo iko chini ya mtu mzima Don Jazzy. Lakini record label ya pili Afrika ni record label ya Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambapo record label hii imekuwa ikifanya vizuri kwa kuwazalisha wasanii ambao wana vipaji na kuzalisha wasanii ambao wanakuja kujifanyia vizuri katika game. Kwa mfano Harmonize ambaye this time around anamiliki record label yake ya Konde Music Worldwide, ni chimbuko au ni zao la WCB Wasafi. Na in case you don't know, kijana huyu ambaye ni chimbuko la WCB Wasafi au WCB for Life, this time around Harmonize anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Ushamba. Sasa najua umesahau kwamba Ushamba sasa hivi inaendelea vipi, imetazamwa na watu wangapi. Inabidi ufahamu kabisa kwamba Ushamba ya Harmonize imepanda mwezi mmoja uliopita katika YouTube channel yake, ina viewers milioni 4.6, imetazamwa na watu hao niliokutajia milioni 4.6, inapata likes 52,000 na dislike 6,200. Imepanda kwenye YouTube channel ya Harmonize ambayo subscribers milioni 2.1, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kuumiza kinoma noma. Ukiniwekea maoni yako kwenye comment section nitakujibu muda huo. Boom shakala.